Aro, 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 na nyingine mwecheche manzee. Welcome manzee to another exclusive manzee, na niganza hapa hivi 00 ngapi?
009.
009 manzee. So niganza hapa hivi na niko hapa hivi na mahomeboy, niko hapa hivi na Domain, niko hapa hivi na C4.
Halo halo.
Alafu ni mimi hapa hivi Guns manzee. Alafu nadai kwanza ni big up mafans manzee. We Ray manzee, big up hapo hivyo. Shout out to you. Alafu hapa hivi niko na guest mwingine mmoja fisa, hardworking guy, msee intelligent manzee, msee anatu inspire huku hivi manzee. Hebu tukembeshe.
Halo halo, ni Jack Ghetto Dreams manze. Kwanza nataka kusema asante sana. Ndo hizi kwa hapa hivi pamoja man. Tumetafutana for long. Leo nayo tumeamua to make it happen.
Follow.
Ama ni aje David?
Kweli wewe ni hard to get msee.
Acha mambo.
Ametusoma mawiki toka episode 5.
Huyu jamaa ashaanza kunichachishia.
Ai,
Ah.
Hard to get. Mimi si hard to get.
Mimi naweza ambia tu for free msee si rahisi kupata. Msee ni mgumu eh.
Bana, lazima ujue umtrace
Hadi imebidi tumpeza macho. Dakam, imagine.
Useme hivyo, useme hivyo. Unajua niko na mafans huku hivi chini chini ya maji bana. Si ati mafans, niko na mamorio.
Lakini
Nikisema mafans ndakuwa najiweka place ingine yenye sifai.
sasa si ka kawaida, unajua pia si huku siku tunakuwa na culture yetu.
Kuna but
Lazima tuanze na mzee, wiki yako imekuwa aje?
Mimi wiki yangu imekuwa fine though, mvua bana jo Eldoret mvua inatusoma.
Mvua ni baraka.
Mvua bana jo Eldoret ati mvua ni baraka.
Mvua ni baraka mzee.
Ni mchezo wa tauni.
Unajua acha nikwambie kwanza kitu moja. Mvua ingekuwa inanyesha tungekuwa hapa.
Wala.
Ai.
Kwanza
Okay, mvua ni baraka kwa mkulima. Kama wewe si mkulima sasa si okay, mvua ni baraka kama wewe ni mkulima. Unajua ukilima ukose kunyesha hapo hivyo naye.
Sasa wewe mvua inaku affect mbaya sana.
Mvua. Mvua siwezi sema inani affect hiyo design, but kuna vitu zenye mimi na feel kuna vitu zenye mvua inazuia.
Come.
Mostly
Inakupea baridi sana.
si hata story na baridi.
Una shida umelia baridi, uko na shida.
Baridi jo,
Tafuta dem.
Mtafutie huyu jamaa demo ama huyu jamaa baridi ndio inamuua sana.
Huyu jamaa.
hakuna mimi ndio wewe, mimi ndio uniudhi na mvua.
Pesa kadem.
Kumbe unamfuatilianga kumbe kwa my episode.
Huyu jamaa namfuatilia. Ameteta baridi sana for long but
Bana jo, ajitokeze.
Wewe kama uko single hapo nje, Domain ako free eh.
The man ako free.
Ndio huyo kijana, handsome boy.
Ndio.
tulia kwanza. We, by the way, nilisikia ati kwa online mnachochana nini? Mnachochana ati mabro.
Yeah.
Mabro, mabro, but mkifika kwa ground mabro wanafanya mabro mbaya. Ni ukweli?
Ni kweli jo.
Hiyo ni ukweli bro.
We bro alikufanya mbaya. We umechangia kwanza, ni ukweli.
Ah, bro. Ni ukweli jo.
Nataka uniambie.
Nise.
Ulifanya aje mbaya?
Mse anaweza kuwa na wewe tu hapo hivyo juu kuna kitu, alafu masaa mengi anakubackstab, anakuongelea vibaya.
Na backbite.
Hata ile saa vurugu tuseme umeenda unageuziwa kama vile Uboys alifanya.
But
Bana jo.
Anakuacha hapo hata hawezi kusaidia.
Ndio.
huyu boys alifanywa aje?
Huyu alipigwa boom rushu sijui hapo.
Ama
Hata hawezi kimbia.
But sasa wewe umesema ati wasio na kuchocha kwa kuna ka kitu maybe.
Kako na kakitu kwa pori, wako hapo hivyo.
But enye mimi nasema ni ile yenye okay, mko si ati mko kichele hiyo design. Unapata? But sasa ni ile yenye mko tu, tuko tu hivi venye tuko sisi wote tunajaribu kupush ni nini pande yako.
Yeah.
But sasa unapata mkiwa online mna post oh nini bro code, bro code, but huku kwa ground huku mambo ni different bana jo.
Kwa ground mambo ni
Mabro siku hizi wamegeuka
masas.
Made.
wewe umefanya mbaya bro.
Mara moja manze.
Tuongelee leo tu mabro, tuseme ukweli, tuache kuchochana. Umefanya mbaya bro?
Obvious bana, juu wako wanakubackbite tu, wanakuongelea huko hivyo vibaya huko nyuma.
Hebu tuambie.
Alafu wanakuja kucheka naye, unacheki.
Walai.
Kuwa tu real, kuwa real kwa msee.
Wakipost.
Unacheki.
By the way, hiyo ni kitu yenye
Lakini pia mimi naweza tu like okay, ukichagua rafiki manze, kuwa careful.
Kwa
Si kila mzee tu untoka tu huko.
ukichagua rafiki.
Unajua pia okay, unaweza kuwa na marafiki na alafu sasa kuna ule bro sasa hapo kando unacheki.
Alafu tena ati sijui ati juu unagoteananga na msee ashageuka kuwa morio wako. Hivyo rahisi umejuana wiki moja, unaona?
Lakini ni poa pia kujuana.
Ati ona nita bro, ona nijua. Usiti tu kila mtu, juu watu wengine hawakutaki, watu wengine wanataka ufall.
Na ni ile tu
Kama venye tuko hapa hivi sasa mzee. Sasa wewe leo wewe ndio the honor. The honor is all yours.
Guest of honor.
Mmenipea masifa lakini unajua sasa
Guest of honor.
Hebu tu.
siwezi kataa. Haina noma, mimi ndo the owner by the way. Nimekaa alafu hii ni stuff yenye tumekuwa tukitaka kufanya, at least ime happen manze.
Ni blessing kuwa hapa, si ati tena ni kitu ninaweza chukulia lightly pia.
Sasa kuna wasee hadi huko hivyo hawajakujua poa.
Bana, hebu jitaje.
Hebu kwanza jiintroduce kwanza, introduction.
Vile vizuri tu.
Ile vizuri.
Oh, kwa wenye wananijua wananijua, lakini kwa wenye wanijui mi naitwa Jack.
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 Hancho 24.
Jack iko fiti.
Yeah.
Hancho 24 venye wewe umesema siwezi kataa pia. Ukiniita Jack, Hancho, but
Unajua majina mbalimbali.
Unajua Hancho ni boss. Ukijana ni boss kivyake.
Mr.
Okay.
Hadi anajua.
Boss.
Na wenye wanamjua pia wanajua.
Yeah. So mi naitwa Jack, na hiyo ni kwa wenye wanijui.
Ulizaliwa wapi mzee?
Mimi nilizaliwa Eldoret, nime grow up hapa hivi Kamkunji. Nimeishi stage ya pili, nimeishi Eastleigh na huku hivi chini. After hapo watu wa Eastleigh pia.
Islando.
After hapo nikaingia Mwanzo, na niko mahali niko sahi.
Najua by the way watu huchukulia Kamkunji ka place ya magondi, magwangi. Unajua by the way Kamkunji like okay, imeleta wasee wa maana kwa society yetu.
Bana.
Unaona pia boys zenyewe anatu encourage in his own way, unacheki, eh?
Ana influence society, positive.
Acheni kuona Kamkunji ka place ya magwangi, wezi, acha si hivyo.
Yeah.
But mi na feel ni aje tu hiyo Kamkunji hiyo tusi, okay, for now imetulia since waweke police station pale.
Ndio siku hizi imetulia.
Hiyo ni kitu yenye naweza sema.
Yeah.
But Kamkunji naye tumeishi tu kujua. Ka ume grow up Kamkunji utaelewa si ati wanaekelea Kamkunji.
Yeah.
Kamkunji iko hivyo venye wanasema, unaona?
Vile nasema wangu. Lakini nje pia lakini si poa. Unajua msee unaweza ambia like kaa tuseme kazi hivi. Kazi unamwambia msee mimi naishi Kamkunji.
Okay, mi napata unaona watu wenye wanaogopanga Kamkunji ni maybe mse mwenye ametoka, mse mwenye hajaishi Kamkunji alafu ametoka tu Mwanza. But ukipata ule mse mwenye anatoka maybe ka Langas, anatoka huku chini inaitwa aje Spain huku Ruma chini, unapata lifestyle ya huko hivyo na lifestyle ya Langas na ukicompare na Kamkunji bado zote zinafanana juu unapata kuna magangster wa Langas, kuna magangster wa Spain huku chini Huruma.
Different.
But sasa ukipata mahali obvious msana anatoka huko Elgon View akisikia ati wapi huko Kamkunji, huko ni kwa wezi.
Fungo story. Lakini si hivyo. Si hivyo sana.
Sawa.
But mi naweza waambia maybe wajaribu kuona Kamkunji in a different way. Kamkunji ndo imeunda Ghetto Dreams ama?
Yeah.
Ndio hiyo.
Hivyo tu.
Kamkunji imeunda Ghetto Dreams.
Alafu we kama Jack, like umetuambia umeriziwa Kamkunji, kidogo umeingia hapa Mwanzo Isili, alafu tena Mwanzo, si ndio?
Isli Isla.
Like Jack, wewe umechopia wapi?
Mimi nimesomea hapa hivi Kidiwa.
Akidiwa
In primary.
Si ndio watu nikwambia watu
Wale vinyasa za grey.
Watu wa kidishi.
big up Kidiwa, si ndio?
Zote grey.
Kidishi wanasemanga wanakulanga sana mpaka wanaita kidishi.
Tulia, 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 tukulangi sana we, lakini huko we njaa iko, we usicheze. Njaa iko kila mahali, but mi nime grow up Kamkunji, nikasoma Kidiwa, nikatoka hapo nikaenda high school nini Mumias.
Oh, St. Peters. Oh.
Muslim Boys.
Mostly chukulia.
Acha ujinga.
Muslim Boys ukamalizia huko.
Nilimalizia huko.
So okay, after kumaliza shule, unajua tu huko nje kwanza acha tuongee na watoto wadogo wenye bado wako shule. Nafikiria ukimaliza shule maisha ni
Nywe.
Okay.
unaweza waambia nini?
Mimi naweza waambia wafanye tu kitu yenye wanafanya. Unaona ukimaliza shule hakuna venye utaanza kujicontrol ati sasa wewe mambo ya sherehe hutaki, mambo sijui nini ati uko focused.
Yeah.
Ukimaliza shule mi by the way mi na feel kama we ni msee wa kupiga sherehe, we ni msee wenye ati oh madem nini hizo fanya juu hiyo ndio hiyo hiyo uko hapo
Hii ndio time yako.
Prime.
hivyo unapata.
Ni prime yako.
Ukimaliza shule obvious unakuwa na ile nimemaliza shule at least masherehe nitakuwa naenda, unaona yani uko free. Kuna vitu zenye ukishamaliza shule uko free nazo. Unajua unapata mahali kuna mahali vitu zenye huwezi fanya na unatamani kufanya ukiwa mdogo, but kitu yenye nakuzuia ni jua ni mwanafunzi. Niko sure pia nyinyi mme experience hiyo kama bado mko high school.
Inakuanga hiyo.
Tume experience hiyo lakini mzee, before tuende mbali, mimi nataka kujua how was your background manzee, ukiwa ukigrow, ukiwa young, background yako ilikuwa aje?
Maybe ulikuwa babi huko nje na hatujui.
Labda ulikuwa soshi.
Labda ulikuwa unaishi Beko kwa lifestyle yako, si ati nini.
Nyinyi wenye maploti huko.
Uko wewe.
Hapana, hapana.
Yeah.
Beko ni Kamkunji. Beko mimi nimekaa hapo but mimi nilikuwa nacheza futa. Mimi si ati nilikuwa na mambo mingi huko hivyo.
Uko football.
Nilikuwa nacheza futa.
Kuna timu inakuanga huku Landi tatu na huku chini ilikuwa inaitwa Lucky Stars. Nikatoka hapo nikaingia hii ingine yenye akina nani hao vijana wanachezea, ilikuwa inaitwa Santos hiyo time.
Santos, eh.
Sasa ni Eldoret FC.
Eldoret FC hiyo time ilikuwa inajiita Black Eagles.
Black Eagles.
Unakumbuka wakitrainia pale hivyo juu kwa mlima karibu na mahali wamejenga police station. Hao walikuwa rivals. Though tulikuwa tunaenjoy hiyo moment. Hata sasa hivi bana natamani hata hiyo maisha bana.
Na Santos haina exist kweli?
Santos nilipita hapo siku nyingine. Santos ni exist. Bado Santos anacheza futa. Hata ukipitia pale hivyo Sunday, utapata wana nini?
Na sasa bado futa iko kwa Dibla ama ulichorea ama nini?
Ama mashughuli ni mingi.
Leo unaweza rudi ground.
Bado unaweza kimbia kweli.
Futa, mimi naona consistency.
Ina matter.
Ile design yenye u give up na unajua kitu kaa ni yako ni yako.
Ni yako.
So
Mimi naweza kukaa hapa hivi niseme ati futa sijui futa ati haileti nini nini, but kuna ule msee mwenye yeye tangu azaliwe hadi mahali ameenda amemaliza high school hadi mahali yako bado anacheza futa. The likes of unajua Dimore.
Dimore, eh.
Dimore tunamfahamu.
Dimore.
So na Dimore bado anacheza mpira na yeye tangu mjue yani na ni buda hadi ako na familia but unapata anacheza futa.
Ameingia tu kwa soka.
So yeye alichukulia hiyo design ya serious.
Passion.
Na sasa hadi hapo kwa hiyo ukiendelea bado kugrow mzee. Ulikuwa na ka side hustle hivi, ni nini ukiwa youth, ukiwa myoung hivi?
Hiyo ni after high school ama nikiwa tu bado high school.
Ukiwa tu bado shule ama ulikuwa unategemea mzazi kitu kaa hiyo?
Hey, kutegemea mzazi kitu kwanza ukiambia mtu hey, ume grow up Kamkunji. Kamkunji unajua ni place yenye bado watu wana struggle na life. Si ati kila mtu pale hivyo ame make it.
Wako bie.
Bado
Though kuna watu wenye wako stable juu unapata kuna landlord na anaishi Kamkunji. But capacity kubwa ya wasee pale hivyo Kamkunji bado wana struggle na life. So mi background haijakuwa hiyo BA hiyo design unapata.
So
Ushauza dimbo.
Dimbo kwanza nimeuza dimbo. Kuna madhe fulani anakuwa pale stage ya tatu na chini. Dimbo nimeuza. Nimefanya vitu mingi Kamkunji. Before unde hii factory fulani hapo Eastleigh. Kulikuwa na base fulani hapo ya kwenda kuogelea Dudu Mpararo.
kuogelea Miami.
Mpararo.
Wengi tumeenda huko.
Si ndio nimekuwa hapo nimedudufu. Alafu ilikuwanga sasa ilikuwa competition. Kulikuwa hiyo ya Dudu Mpararo na hii ingine yenye ilikuwa huku reli but ilikaa ikakauka. Watu wasa waka nini I think walijenga hapo affordable.
Walifence.
So ni hivyo tu, life ya Kamkunji haijakuwa nini, haijakuwa hiyo.
Haijakuwa rahisi.
Okay, kama boys ukigrow up tukisema ati ni kutegemea mzazi inakuanga kwanza upate mzazi wako pia ni msee mwenye pia job bado ana struggle pande yake. Kutegemea mzazi ni kama wewe umebana.
Bana, softy.
Lazima ujitume, Lazima ujitume.
Ah.
Mzee, mimi nilikuwa nataka kujua, wacha nikupeleke kidogo mbele. Hapa sasa umemaliza high school. Unaona ukisha madanga high school sasa pale, at least mzazi angekufavor kwa ile design ya bado ni student anaweza msupport. Wewe wakati umemada high school sasa umekuja kwa ground sasa unaona? Like kuna kuanga na ile pressure wewe kama youth unataka upige look. Ulikuwa una handle aje hiyo pressure, ganji zako usiingie kwa crime ama unaweza tuambia ushaikuwa involved kwa crime vile tu hiyo pressure uli overcome?
Mpaka ganji zako. Independence, yeah.
Actually ama
Ama crime, si crime tu ile crime kufikiria crime. Maybe zile ujanja, mashabu, sijui kama unaelewa.
za mashabu za kutokana matenje.
Ah, si lazima tena. Bora tutabu.
Okay. Tunaongelea okay sawa.
Mchezo wa tauni.
So, hizo ma games ziko but unajua inategemeana life venye msee umechoose. Mi naonanga hiyo kitu ni kaa optional.
Eh, by the way.
Unapata? Hiyo ni kaa optional. Kuna tu ule msee mwenye ako na peer pressure maybe yeye anataka atembee na vijana aonekane ati pia mimi niko, unapata?
Eh.
But mi sikuwa na hiyo pressure. Sikuwa na hiyo pressure.
So hujaikuwa involved in crime?
Crime ya Kamkunji?
Hujai?
Sijai kuwa.
Hujaipatikana kwa situation yoyote tu.
Situation hapana, hapana, hapana. Juu unajua kwa nini?
Kijana mzuri.
Kwa nini nasema hivyo? Juu mi nilikuwa bana, nilikuwa muoga. Unaona? Mi nilikuwa muoga.
Bado sasa hivi ni muoga.
Lakini unajua ni vizuri
Unajua unasema
Unajua kwa nini huyu ameniokota hapa kati, lakini sawa.
kuogopa pia.
Si ati nasema mi ni muoga design, but nasema kulingana venye umeona hata we mwenyewe, si hata lazima ikuwe Kamkunji. Wewe umeona mwizi akishikwa kitu ya kwanza venye anafanywa.
Bana.
Mob msee.
Kuna time mwizi fulani alikuwa anasumbua hapo Kamkunji Eastleigh. Unapata? Huyo mwizi alikuwa amezoea tu kuibiaibia watu, anaibiaibia watu. So siku moja akashikwa. Na unajua mwizi hiyo masiku bana, mwizi ulikuwa unapatwa bana ni kuchomwa tu. Walichomanga huyo mtoto hata
kwanza after nini? Kabla hujachomwa ile matoso unapitianga hapo.
Bana, before kwanza umewekwa meda, wamekupiga kwanza mob justice moja hatari sana mpaka ni. So kuna huyu boy nilikuwa nakupea story yake. Walimchoma but mama yake akasuggest tu, alijaribu kuongea na mob justice, so wamwachie mtoto wake nini nini, but mob imekataa since huo mtoto amekuwa akiiba akiiba, basi sasa ameshikwa.
Wamekuwa kimsamea tu.
After hapo walichoma huyo msee na mama yake alitaka kitu yenye angeweza zika. Unaona? Kitu yenye wajue sawa mmeua mtoto alikuwa mwizi na town wakikupatikana ni hivyo, ni hivyo. So kenye walifanya, after huyo mtoto ashachomeka, walikata hiyo kichwa. Unaona? By the way, hiyo story ni true story, si ati ni uongo. Ni true story, walikata kichwa wakapea mama.
Wow.
Juu mama alisuggest kitu yenye anaweza zika. Unaona?
Yeah.
Lakini
So na ni kitu yenye umeona kwa scene. Sasa we niambie hata hiyo nguvu ya kuiba unaweza kuwa nayo.
Hapo nayo hata nguvu ya kuiba inatoka.
Lakini unajua ni poa, msee amesema ukweli. Unajua ni heri kuwe muoga kuliko jifanye kwa wasee ushikwe. Unajua unaweza hao wengine unaweza kuwa ni banga nao, wako na nyota kuhepa. Wewe yani unaingia tu day one umeshikwa.
Siku na yako ya 40 shafi.
Alafu tena jo, saa zingine unasemanga tuna learn. Tuna learn from other people's mistake.
Yeah.
Usiende nini, hakuna rahisi. Hakuna rahisi manze, hakuna rahisi. Tafuta yako, build legacy yako ama agency.
But yako naye ni smart. Si yes, unaona pia tuko pesa yako ni tamu, si uongo.
Jasho yako yenyewe ni tamu kuliko ya gwangi then unashikwa.
But unajua kuna msee mimi na feel juu nimekuwa hapo. Kuna msee mwenye atapata tunaongelea maybe hii design, si ati tunaingilia wezi.
Tunaingilia wezi.
Hatuingilii wezi, lakini pia wizi haifai. Wizi haifai juu siku yenye utajua wizi haifai ni siku yenye wewe mwenyewe utaibiwa. Ukiibiwa hivi ndio utajua wenyewe, utafeel yani hiyo design venyewe. Wewe umeibiwa.
Shaibiwa.
Si kama ibiwa juzi hapa.
Hadi na recover.
Kuna black eye kiasi.
Lakini sasa iko bie.
Iko bie. Iko bie.
Sasa mzee.
Wale mayouth bana. Vile Jack hapa anawaambia wizi haifai, na siku yenye utaibiwa, kwanza hiyo ni slogan nyingine safi sana. Siku yenye utaibiwa ndio utajua wizi yenyewe haifai. Kale uchungu
Talia shida.
Bana jo. Kwanza ile kitu yenye umeng'ang'ana kuisaka, alafu wamekutoka. By the way, wewe umeibiwa. Mimi sijaibiwa. But nilisikia, so ngoja kwanza nikwambie. Nilisikia ukisema ati hujaibiwa. Sasa ndo naibiwa wangu.
Walai inafanyikanga. Ni kama msee na doubting. Ile design seme unadanganya unasema kichwa inaniuma. Na kumbe unadanganya. Some few minutes ndio kichwa inaanza kukuuma. Sasa wanasemanga ni unasema pia ulimi pia inakuwa strong.
But mimi siaminingi na nini na venye watu wanasema ati hiyo design ati ukisema ati haujaibiwa ndio utaibiwa. Hiyo ni venye watu wameona. But kazi ni siku yako ya kuibiwa. Utaibiwa tu. Utaibiwa tu. Utaibiwa tu. Si ati watu watasema ati juu ulisema hujaibiwa ati sasa leo umeibiwa zi. Kila mtu ako na siku yake.
Siku yake tu inakaa.
Unajua hata naweza toka hapa nipige pige lap kumbe nimepatana na wezi wenye wanijui na ni wezi. Mwizi ni mwizi tu.
Nakupige. Sasa mimi hapo hiyo story ulikuwa unasema wewe ni muoga. Sasa sijui pia ulikuwa unaogopa madem mama.
So, hebu tuambie.
By the way, madem mimi sijaogopa madem. Juu kitu ya kwanza mimi nimelelewa na madem. Wengi, madem wamekuwa wengi but tumekuwa mixed, but mostly sana niki grow up. Nimekuwa social na maboys na madem, but natambua maboys sana kuliko madem, but si ati ni chuki.
Unajua hakuna mwanaume anaweza kubali kusema mimi siogopi madem. Unajua hebu tuambie ma relationships umekuwa na.
Unapata si ati okay, kuogopa dem, uki approach dem pia wewe. Enda ule dem mwenye mko na yeye level moja ama uko juu yake kiasi.
Ndio hiyo, so unaona huyu msee ameleta ile point yangu yenye niliwa educate kwa ile episode. Nikakwambia endea dem mwenye at least uko juu yake, unaona?
Ama level yako.
Anaileta.
Lakini unaweza pata dem mwenye ako juu yako na amekupenda tu pia.
Lakini siku hizi
Lakini man, pia unaanza
Ah, si, ni ukweli, ni fact, lakini unaweza pata dem mwenye ako juu
Yani, kitu iko.
Na mzee, uko na experience bana.
yako lakini amekutambua.
Wewe umedate mademu wangapi kwa hii dunia?
Ama tunakuanika sana.
Ama tunakuanika.
Ah, madem mwenye nimedate nao
Wangapi? Ukihesabu tu.
Madem mwenye nimedate nao. Mama kuniokota mapa. Lakini si ati mimi nimedate na mademu wengi hiyo design. Sijadate na mademu wengi.
Ayo, nyi hapo hivyo.
Alafu unapata date, unajua date watu wanaichukulia tu hivi hivi. Bana, date ni kitu ingine bana, commitment. Si ati ndo unaanza ku grow up, unaanza kujua mambo ya wasichana wasichana, ati ndo unafuata wasichana, ati kuna kasichana kamekutambua mahali, sasa unaona una date na huyu msichana. Unaona hivyo ndo watu wanachukulianga ile design yenyewe. Seme tu ni adolescent. Uko hapo umeanza kujua mademu, unafuatafuata mademu, uko shule ni nini. Sasa unaanza kuona mimi niko na dem. Na hiyo ni kitu yenye uliona mtu mkubwa akawa na dem. Sasa wewe unaanza kuona Sasa mimi that's why nasema sija date mademu wengi na hata naweza kuambia bado sijai date.
Sio mufanye.
Mtaamini?
Iko sawa, unajua mimi nimeelewa point yake.
Bro.
Hujai date.
Unajua mse ako straightforward. Unajua kuna wase confuse vibe vile uta vibe na mse, kama useme vile uta vibe na dem, ana confuse na mapenzi, unacheki.
Bro, unakunyambia hujai date.
Date, unajua kwa nini mimi nasema sijai date? Kuna mi angle fulani nakuwa nimeweka hiyo date. Date haikuangi pia nini kitu hivi hivi. Na hata ukiuliza msee mwenye ana date saa hii, hiyo stuff si rahisi.
So hujapigwa heartbreak?
So kumaanisha man, penye
Heartbreak. Heartbreak mimi naye ndakuwa nadanganya nikisema sijaipigwa. Mimi nimepigwa heartbreak. Unaona heartbreak inakuanga ni hii. Maybe umetambua ule dem, kuna dem mwenye tu umetambua, unaona? But huyo dem anakuturn down. But sasa unaanza kuona hautaki dem mwingine, unataka tu huyu. Na hiyo kenye unataka ikutaki.
Unajua Huyu jamaa anasemanga watu wakipigwa heartbreak wanalia.
Hiyo inakuwa heartbreak.
Sasa sijui pia ukaa wewe ulilia ama?
Bado sijafika hiyo point.
Wacha nikushow. Mse amekuelezea.
Ile honestly sijafika hiyo point.
In a different angle. Hii design ya unaona sisi kwa society si wanaume tunabebwanga ile design ya men don't cry, unaona? So ile design kama dem amekuwa heartbreak, kuna kitu inakusumbua, unajiwekea ile design ya "Ai, siwezi lia mimi kama mwanaume." Sana ulikuwa naambia wase at least ukilia pia inakuanga ni healthy, unaona?
Kulia juu ya dem.
Si ati juu ya dem.
Unajua jamaa analia.
Unajua ni softy.
Sema juu ya dem.
Unajua ni softy bana.
Wewe ni softy.
Lakini iko tu sawa pia. Bado unza nini?
Lakini society imechukulia mwanaume ni like haizi lia.
Mwanaume ni mawe. Umeelewa?
Bora.
Unajua by the way ni poa. Ni poa like okay, sawa kulia haikubaliki.
Haikubaliki.
Lakini sababu hiyo, ai bro, wewe unapenda kulia.
Bro, si ati unalia tena mbele ya wasee ati
Wewe unalia mbele yetu.
Buda, mimi nishalia mbele
Okay, umeona huyu jamaa akilia?
Mara ngapi umse?
Nishalia mbele yako.
Unalia tu kila kitu.
Hakuna, wewe mbele yako hebu.
Ule ule ro soft eh.
Ro softy.
Softy tu.
Lakini hiyo ni wewe.
Wewe sasa bro, wewe ulikuwa unachukuliaje heartbreak man?
Heartbreak.
Na uli overcome aje? Ulisikiza mawimbo zikakutoka tu.
Heartbreak, Hakuna, si kusikiza mawimbo zikanitoka. Unajua heartbreak hiyo inakuwa kitu ya kujitakia. Kitu ya kwanza, alafu mapenzi ni kitu yenye huwezi control. Mi siku hizi mi kenye mi naweza sema kenye ni learn. Unaona kama maybe unaona ni kama umetambua dem, yes. Unaona? But unaanza kuona hapa zile signs tu. Unajua ukianza kuona zile signs zenye ni kama hapa hivi hakuna vibe, ni kama una force, achana tu na hiyo. Juu ukianza kuendelea, umesikia ile stuff wanasema masimu.
Acha kuforce. Bana una
Sasa hiyo haitakuwa kulia, hiyo utakuwa una simu.
Lakini unajua kuna
Gangster point.
Si hata kushikisha gangster point.
Lakini unajua pia
We niambie venye tuko hapa hivi sasa tunapiga story. Kama mmoja wetu hapa angekuwa ako heartbroken, angekuwa hata ana vibe, hata anafurahia kuona.
Kitu tushaambiwa mahali before. Unaona nyinyi unasema tu. Lakini obvious. Kama mmoja wetu angekuwa heartbroken bana, hii kitu hata mmoja wetu angekuwa.
Hiyo walai, hadi hiyo kuvibe unakuwa itakuwa ni kama unaiforce. Unaona?
Lakini ushaifika hiyo stage yenyewe.
Ya
Unajua saa zingine madem pia wanakuwa complicated na cheki.
Huyu jamaa kweli ame emphasize ni hiyo part, lakini nitaiongelea.
Lazima tuongelelee.
Unajua experience msee.
Okay, kufika hiyo point ya hadi nalia juu ya mapenzi yenyewe kusema kweli sijaifika, lakini ile yenye ile feelings ya kuniuma.
Ilikuuma.
Unajua kulia Na kuumwa ni vitu zingine different. Unaweza umwa but unaendelea, unakuwa strong. Lakini sasa mimi nimejifungia hapo kwa room ati sasa nalia juu ya dem.
Hiyo kidogo ni
Ati hiyo tuachie ma rich kid.
Maybe sijaipata dem mwenyewe. Si ati tuachie ma rich kid. Hiyo maybe sijapatana nayo, lakini mimi sijawahi.
Jailia.
Ah.
So
Kulia naye nimelia, lakini si juu ya ati nimevunjwa roho.
Jia ya relationship.
juu ya vitu mingi
Unaweza lia juu ya vitu mingi.
ama
Kaga example, bro.
Ama mnataka nilijua unataka kuniuliza kaa gani.
Example.
Example.
Wanaume ulia.
Pengine nililia nilikuwa mdogo.
Hakuna. Saa hii sasa.
Nilikuwa mdogo. Sasa hii kitu yenye naweza fanya nilie ni kitu ingine, lakini si mapenzi.
Familia hivi.
Juu unaona mi najiposition aje. Unajua kuna venye, lakini madem pia kuna venye wanatubebanga ufala, unapata. Unaweza pata boy ako anaweza chagua tu dem venye ako. Unaona? Venye tu ako hiyo design. But inakwanga ngumu. Okay, though wako, but inakwanga ngumu madem kuchagua maboy tu venye wako. Unaona?
Wanataka kitu in return.
Dem ni mtu anaenda na trend. Venye iko. Wewe umesikia story fulani nilikuwa nasikia ati kuna wigi ya elfu ngapi?
100K.
Kuna 30K, kuna chwani.
Bro, wewe kama sasa ukipewa hiyo 100K unaweza fikiria na kitu ya kwanza ni
Mimi kitu ya kwanza manze na invest. Unaona hata kwa hii podcast hii.
hawezi invest.
Bro.
Kwani nitafanyia nini kwanza hiyo?
Hiyo kwanza ni ya kujua life ni nini.
100K sahi. Hiyo ndo ni mingi.
Ukipewa 100K, sasa wewe unaenda kuinvest wapi hiyo 100K?
Hiyo unaona hapa penye tuko. Hapa naeka kiasi hapa. Ingine natumia mkoro.
Nimekupata. Huyu jamaa ako fiti. Kitu kama 100K venye amesema kuinvest, akiinvestia kwa stuff kama hii, hiyo ina make sense. But sasa unasikia ni hizo story ya wig kwanza ndio ilikuwa inanishangaza sana.
Bana, sa wiga.
Hizo story za hiyo do ya wig hiyo.
Unakuwa pressure.
Yaani hiyo ni boys akisha imagine hiyo pesa hivi, anafikiria maybe kufungua biz yake, anaweza fanyia nini hiyo nini, but unapata mtu anaweka, but hey, maybe hatujafika hapo.
Lakini unajua kuna wale wenye wakishika kichele man, unaona alafu pate goshodo wake anampressure kumnunulia vitu. Unaona?
Inaisha tu hivyo.
Lakini sometimes tu pia treat them.
Kutreat si mbaya, lakini kuna ile kupressure, unajua?
Wo may treat them.
Unajua kuna watu wanajua.
Namtreatingi jo.
Huyu hata sifai kumuuliza, nafaa kuuliza huyu jamaa.
Hauna haja.
Wewe ume treat them.
Mimi treating dem.
Dem gani?
Unajua dem yako ataenda aone hii podcast hii.
Na si ndio?
Uona titi?
Ala,
Sina treating.
Ai.
vile si tunakujua. Unajua ni ule msee anasema, ai, mimi hata dem
Nani?
Bana.
kuonja so yangu.
Na kuna wazazi.
Nani?
Wewe ndio unakuwa na hiyo nini akili ya waksi yako na wazazi wake.
Ile si ako na wazazi wake.
Lakini unajua, unasema una treat mtu ana deserve, unacheki. Si kila mtu.
Sasa mbona unadanganya mna?
Hapana, si ati mtu mwenye ana deserve. Una treat mtu mwenye unapenda.
Na sasa kaya kupendi na unampenda.
Sasa ndio hiyo ndio kitu yenye mali sasa heartbreak na mpaka kulia inatokea hapo. Wewe unataka kumtreat kumbamba.
Unaniangalia.
Kwani huyu jamaa umemwangalia sana, alivunjwa roho hapa.
Mimi ananiangalia hiyo design ya kulia ama nini?
Ni kulia hapo kwa kulia.
Alilia juu ya demu.
Eh.
Eh, wewe wenyewe ulikuwa umempenda.
Zai si juu ya demu. Sasa wanakung'ora. Hiyo tu ni
Walai.
Domain msee,
Amzee.
azai juu ya kushoto ai.
Lakini si tunakujua.
Webda. Sasa leo unajua tumekuja hapa juu yako jo.
Bana jo, nime appreciate.
So kuna hii stuff hii nini? Kwa hustle buda.
Kwaso.
By the
Tunasikia wewe una hustle hii mtaa.
Unasikia Jack ndo kusema hii
unajua by the Jack ndo kusema.
Jack ndo kusema.
Zi.
Jack kwa Jack.
Ni kwa Jack.
Unaona saa hii mi naona aje saa hii kwa boys, maboys wenye kwanza wamemaliza high school na wenye wako hii rika yetu, kila msee anajituma. Si ati hata mi peke yangu, kuna wase wenye wako behind the scene, wase wa ghetto ground, kila boys, kuna maboys wanajituma huku nje. Kila boys anajituma. Pia nyinyi mmejituma, pia mimi nimejituma.
Lakini wewe Jack, wewe ni kama kuna impact umeiweka juu nasikia tu kwa Jack kwa Jack.
Bana, unajua mimi nasikianga tu kwa Jack, kwa Jack.
Jack.
Nasikia mayouth wengi wanakimbilianga huko.
Kuna nini huko? Kuna nini iko huko?
Hebu tu educate nini iko huko?
Okay, mostly unaona watu base ya mine wase wenye wanatokea ni wase wenye tumegrow na wao. Unaona? Tumegrow na wao juu si nimekwambia mimi nime grow up hapa hivi Kamkunji. As in mimi ni mse wa area tu. Unaona? So that's why nilikwambia natambua sana maboys, si ati nachukia madem but natambua tu sana yani maboys unapata. Juu hadi hiyo base Si nyinyi mlikuwa. Unapata watu wenye wanatokea hapo ni
Mimi niko na swali. Unajua kuna msee huko nje ajui base, hii base ni wapi? Ama ni nini inaendelea huko?
Anasikia base anasema ya madilema.
Unajua maybe ni hii base ni gani?
Oh, tuko na base ya pool. Unaweza kaa ni base tu imetulia, unanunua drink, unacheza pool, unajibamba actually.
Kujibamba. Kuna kadoba hapo hivyo.
Kuna music, kuna ile tu design yenye kuna vibe yenye tunajaribu kuunda hapo hivyo hiyo base na ndo bado tunakaa hapo nayo.
Unajua mimi kama mimi, unajua mimi nimegrow nikijua pool ni kwa wakora.
Kama hadi hivyo ndo hadi wale
Bana, like watu wengi wako na perception, unacheki.
Ni ukweli na Kenya mimi najua wakora hawaingiangi tu kwa pool peke yake. Unaweza pata mkora tu hata ameingia tu mahali pengine penye hata huwezi expect ameingia, but mostly venye wewe umesema we ni hivyo ndo unajua.
Si hivyo ndo najua. Nilikaa chini hivi nikaona kuja place yako nikaona si hivyo.
Oh, ni kuna nini?
Ni different.
Yeah, kuna wase wako na hiyo thoughts bado by the way.
wako na hiyo ati pool hapana jo.
Unajua kuna wasee uko hivyo wako na thought ati hadi ukisikia tu pool.
Mimi na feel wase wenye wako na hiyo thoughts ni wale wa ni millennials.
Hadi unajua mzee fulani hadi millennials, unaona hadi millennials zile maenzi zao bado pia waliishi na ile culture ya kwa pool.
Walai, mimi hadi mimi mkoro wangu alikuwa ananichapia hivyo.
Pool.
Na bado stuff iko. Unaona kwanza mimi na hii nywele yangu hii.
Yeah, walai.
Nikiingia mahali hakuna Gen Z pale hivyo, mahali tu kitu ya kwanza watasema hii nywele hii nyoa hii nywele, unapata. Sasa unashindwa ni nywele tu.
Walai.
Okay, pia unaweza nyoa ukae smart, unaweza kuwa tu nayo hivi. Unajua that's why kila mtu ako na yake.
Yeah, kila msee.
Ni style ya mtu. Hatuwezi fanana, si ndio?
But sasa watu ni kama tu kitambo ukigrow up walikuwa wanakuambianga aje, wewe umeenda video kuona movie DJ Afro.
Ai.
Walikuwa wanasemanga by the way Kamkunji tukigrow up lakini mapolisi pia walikuwa wanatusomanga hiyo siku. Afande anakaa tu pale amechoka nini nini, mshahara ijaingia katikati ya mwezi, pesa yenye alilipwa mwezi ikianza ama ikiisha haiwezi mfikisha hiyo mwezi ingine. Sana amua ingiingie machoche zake pale.
Side hustle.
Wamekuja na Mariamu pale stage ya tatu.
Wa stock sasa.
Hiyo pale ndio ilikuwa video main. Wamevuruga pale bana, wamesanya watoto wadogo. Wamesanya watoto wadogo.
Kwendanga tu tuendeke.
Sasa hapo ulikuwa unaambiwangwa, but mostly watu wenye walikuwa wanaendanga hiyo place video kuona movie za DJ Afro ni watu wenye hawapendi shule. Maybe unapata mtu
Sasa mtu haelewi English.
Wewe pia ulikuwa unaenda.
mimi nimeenda video kuona nini.
Sasa pia sasa as in mimi nataka kuona upendi shule ama
Wewe kwanza unataka kusema hujaenda video
Wewe unapenda shule?
Wewe unapenda shule.
tukae
Ah, mimi nilikuwa napenda shule jo.
Shule
muda kwanza video
Wewe ulikuwa unapenda je chakula?
Yaani obvious bana, chakula fao.
usicheze na video. Mimi na shule.
Okay,
chakula fao, huyu jamaa anasuka akisema ati anashangaa.
Kwani hukulagi?
unajua si ati tuna discourage watu wasiende shule ama msipende shule, lakini unajua
Hapa hata basi bado tuko shule.
hapa tunafunzana, tunawafunza pia.
But unajua mimi kitu yenye ilikuwa inafanya unachukia shule bwana, viboko.
Viboko bana.
Viboko ilikuwa na
Viboko.
Alafu unajua kuna wale wasumbufu bana, tuko ikaa tu amani wiki mzima tu bila
Mimi siwezi sema ati nilikuwa into studies sio design. Unapata shule unapata noise makers, huyu jamaa hako. Huyu jamaa hajakuja, huyu jamaa hakuji shule, huyu jamaa basi.
wasumbua.
Sasa ulikuwa unapatanga pia uko pale hivyo video. Unajibamba. Si life ni hadi sasa hivi umemaliza shule. Weekend ikifika akili yako inafikiria ni na kujinice.
Uta.
Nice kwanza.
Obvious. Sasa ulikuwa unaenda pale una feel yani si ati wewe ni kijana mbaya, ni ile tu design yenyewe haujaenda shule, alafu usipoenda shule hiyo time wanaanza kuna tu venye watachukulia.
Uko tu bie.
Sasa watasema watu wenye wanaenda video hawaendi shule nini nini ni wakora.
Lakini unajua hadi mimi nilikuwa nachuja shule ni nini nifagie video ndo nikae siku mzima.
Ndio si ndio? Kwanza siku hizo movie mbili zilikuwa 10 bob. Lakini kihindi moja ndo 10 bob. Sasa hii movie ya nini ya DJ Afro ya hii za wazungu hizi ilikuwa moja ni 5 bob, ingine ni 5 bob.
Za wazungu. Kiende ni kiende.
Sasa hapo hivyo ulikuwa na nini? Hapo ulikuwa na 15 bob. Hii 10 bob utaona movie mbili, alafu after hizo movie mbili hata kaa ya tatu itafuata itakuwa kihindi, utaachana na hiyo, utatoka tu. Kihindi walikuwa wanaekanga 6. So una save hii 10 bob, utarudi uone hiyo ya kihindi 6. Juu ya kihindi DJ Afro naye alikuwa anachachisha.
Ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya msee.
Akina Salman Khan, ama hujaiona hiyo? Ah, hiyo nasema DJ
Lakini pia unajua
Manze, mimi nakumbuka hizo manze, hizo enzi manze zilikuwa lit ni aje.
Afro alikuwa anachachisha.
Lakini juu sahii manze tumekuja kufocus more on you, bro. Mimi nilikuwa nataka kujua hii business yako mzee. Ulianza siku gani, mwaka gani? Alafu tena uli capital manze, Ya kuanzisha.
ya kuianzisha.
Tukae.
Okay, hii biz ni haijakaa hata. Haijakaa, ni biz bado ina grow. Si ati imeshoot hiyo design. Sasa ndo bado tunaambia maboys watokelezee pale hivyo tujue rada ni gani. But ni biz yenye kuna one year, unaona?
So kumaanisha you are doing well. Kama hii ni one year na unasikia kwa Jack.
Bana, mayouth wote huku nje hii.
Jo.
Si juu Jack ni mwenzao.
Lakini
Unaona design yenye venye hata niko hapa hivi ndani Ghetto Dreams. Kuna wasee wamesikia huko Ghetto Dreams, Ghetto Dreams, Ghetto Dreams. Alafu kuna wakikuja hapa hivi watafeel ni kama wako home juu wakiangalia surrounding ni wasee wenye wasee wa mtaani unapata. Sasa unapata population ya hapa Mwanzo, Kamkunji, Kidiwa, unajua ni mingi sana. Alafu ma youth pia ni wengi.
Na Jack, niulize. Okay, ulikuwa kama aje ni idea ya kuanzisha pool like na
Uliambiwa na msee ama ni kitu tu ulikuwa nao kwa mind?
Yo, okay. Si base yangu mi solo. Kuna management behind. But sasa mi ni ile mi kazi yangu hapo lazima ni motivate ma boys. Waone impact nini nini, watokee, yani wafeel ile vibe unapata. Wakikuja pale yani una feel tu yani kuna tu ile design yenye utabambika tu hata kukaa hapo. Sasa hiyo ndo nini impact ya mind. That's unaona kila mtu anasema kwa Jack, kwa Jack, kwa Jack, kwa Jack. Mimi hata sijajua, by the way nyinyi ndio mmeniambia.
Ai, kila msee kwa Jack. Tunaona hadi ukiingia online unaona vijana wamepiga piga mapicha hapo Kwa Jack tu.
Wapi? Kwa Jack.
Na wenye hawajafika pia wafike
bana, karibuni nyote.
Wafike. Alafu kuna hii stuff. Kuna design wase wanachukulianga pia pool ni place tu ya ku idle.
Oh, by the way hata hiyo topic hatukuwa tumemaliza.
Hataki kazi. Sasa wewe unachukuliaje wa design sana anakuja tu ana idle badala pia aende hustle venye una hustle?
Si ati kwa idle. Ukifuatilia hiyo place mostly wase utokea sana weekend, mostly Sunday. Unaona?
Yeah.
Sunday ndo msee bana, Sunday umamu chill, ujibambe nini nini vibe. Kwa wewe ni boys utaelewa kitu nasema, unaona? Lakini si kwa maboys tu peke yake. By the way kuna hata mademu waanze kutokea wakuja wafunzwe wacheze pool, unaona?
Na nikuulize swali. Unajua sasa kuna kitu like unaona pool table sasa imekuwa like modernized. Unajua like bado tu wase wanaweza vunja nini wachukue balls wacheze, si ndio? Sasa kuna yenye iko like digital, like unalipia na M-Pesa inafunguka, umecheki?
But bado hatujafika hapo.
Lakini unaonaje kitu iko bia ama?
Hiyo stuff iko bie. Juu that's why nilikwambia wewe unaweza taka kuibiwa kweli? Hauwezi taka kuibiwa. Hauwezi taka.
Alafu mimi man, mimi nilikuwa nataka nijue ni challenges gani unapitia ka kuna hii design wase wengi kuna hizi pool za simu hizi wamezi update manze zimekuwa kali. Watu wengi wanacheza pool za simu sasa hii, unacheki. Sasa ni challenges gani unapitia?
Unaona? Hakuna challenge yenye napitia hapo kwanza. Unaona kama umecheza pool ya okay. Ziko challenges haziwezi kosa.
Ungenishtua bana.
But unaona kama umecheza pool achana ya simu. Alafu kama tena umecheza ya simu utajua difference.
Bana, ya real bana, hiyo kitu iko.
So alafu we Jack, like kuna ndo lingi aje pressure ya unapata youthman amekaa pale kwa pool. Msee amekwambia nifungulie game. Umemfungulia vizuri, anaguza game karibu 5, alafu anajifanya jifanya anakosa kulipa. Una ndo link.
Bana jo, aya. Kwanza hata ndio hiyo challenge sasa ndio tulikuwa nasema. Na by the way hiyo si nilikwambia nini mneti tunachochana mabro lakini ground tunafanya mabro. Basi sasa hiyo ndio kitu yenye nilikuwa naongelea sasa. Unapata mtu bana amekuja amecheza hapo hivyo karibu game kaa 5, alafu anajaribu, unajua ghetto ni ghetto tu. Ghetto ni ghetto tu. Mcharia anaona nini nini akusome ni stuff yenye naelewa, lakini sometimes unaweza shuka na hasira hata uamue kuwe mbaya, unaona? Mimi nilikuwa mdogo, nimeifungiwa pale stage ya 3 kwa Situlia Msdori.
Iko sawa.
Nimefungiwa pale stage ya 3, nimeingia na ndugu yangu mdogo I think. Tumecheza nini? Tumecheza, tulikuwa tu PS2 ilikuwa 10 bob na tuko na 10 bob. Tukacheza PS2 na tukalipa. Sasa ile yenye masanya tunataka kuenda, kuna boys fulani tu hapo hivyo ako area tu ametuambia ni aje.
Sinawashikie hiyo game, chezeni tu, chezeni kaa game tatu hivi. Tumecheza game tatu but huyo jamaa akajitoa.
Ai, ai.
Mwenye pool amekuja na anadai hiyo pesa na una hiyo pesa. Sasa hiyo stuff ndo bado inaendelea hadi wa leo juu unaweza pata msee amekam amecheza pale pool. Sasa wewe unajua tu msee obvious juu anacheza pool ako na pesa.
Ona pesa.
Lakini sasa hilo masaa yenye unaenda kuitisha pesa unapata msee anakuambia ati sina pesa. So msee kama unashindwa huyu jamaa umvunje ufanyie nini, basi sasa unaanza kuona
Wewe sasa like wewe unaihandle aje situation?
Sasa unafanyanga.
Mimi naweza danganya. Unajua pia mimi hakuna venye nitaamuka ati asubuhi na ni wewe unajua wanaume pia tunasomana.
Uje ufurahishe mwanaume. Yeah.
Mimi naweza danganya, hiyo itakuwa tu mbaya. Hiyo ni heri utalipia hiyo meza. Si ati ni vitisho, but mimi na feel busy ya msee ni kitu yenye unafaa urespect.
Usicheze.
Unafaa urespect.
Alafu msee, kuna wasee pia, kuna our views pia kuna pool, wako na hizi challenges manzee. Unaweza waambia aje? Unacheki. Kuna msee ana give up na pool yake.
Venye hata bado sijajibu ile swali venye ma challenges za pool. Okay. Watu wanasema pool ni maybe kwa wasee wenye. Okay. Pool kawe ni mtu mzima, ukikuja pale pool wewe azinguo uko tu bie. But sasa challenges zinatokea pale kwa msee mdogo. Alafu unapata venye sahi huko unapata mtu ako jaba. Mtu maybe ametoka hivi hivi amewasha kitu. Unaona? Si, ni amewasha tu kitu, mimi sitaki kusema ni nini.
Amewasha torch.
Amewasha, bora kitu imewasha.
Amewasha torch, amewasha stima, ameingia pale amewasha kitu. Basi sasa unapata watu wanasema watoto wadogo kuja hapo wanaharibikia hapo. Mimi hakuna mtu aliniharibu nilikuwa mtoto. Hiyo ilikuwa choice yenye maybe hiyo inakuwa choice yako.
Ni choice yako.
Basi sasa unapata ukiwa na watu wazima pale hivyo hakuna challenges. Challenges zinatokea kwa au ma upcoming. By the way, your base watu wenye wanakaa sana ni unaona kwanza ama young yenye bado wako shule, yani wanakuja pale wana enjoy your vibe, yani mpaka msee Sunday ikifika, hata sometimes nakuwa nimechelewa kufika, unasikia mtu ananipigia, wewe uko wapi bwana, nini nini.
Wewe uko wapi?
But sasa unapata ni kama msee young though siku hizi bana, hiyo ni stuff yenye siku hizi tuna upgrade bwana. Sasa huwezi ambia mtu ati usiende pool kucheza, mtu amekuja kujibamba. Nikai video fulani nilionanga huku
Uliona wapi?
Nandi Hill.
Oh, ile yenye alichafua wase.
Wale majamaa fulani wamechafuliwa vibaya sana na walikuwa wanacheza pool.
Masanse. Like okay, shida ilikuwa ni hapo.
Lakini after hapo si nilisikia government iliwanunulia mapool. Hiyo pool
Lakini si poa. Hiyo police brutality yenye inaendelea sasa si poa.
Bana jo. So we Jack,
Lakini by the way mafande kuna kitu yenye wanafaa wakome. Kuna tu kitu yenye wanafaa wakome, hata wenyewe wanajua.
No.
Sa Jack niulize, like pale kwa hiyo pool yako kunakuwa na zile restrictions kama za under 18 hapana, nini nini, government
No idleness hizo.
Oh, ma nini ma
policy
License, kitu kaa hiyo.
Okay, license iko.
License iko.
Kuna base fulani, kuna siku fulani tumekuwa na ma nini. So unajua obvious kwa biz lazima tu ma 1 2 1 2 zitokee.
mbaya.
Masiku mbaya bad day in the office. But siku hizi ma nini hata kitu yenye nimefurahia nayo sana sahii, hata masanse hawana ngori na mtu under age akikuja pool. Unaona? But sasa wako na ngori ni ya mtu under age amekuja pool, maybe ako jaba, ako analewa,
Anasha torch.
anawasha torch. Unaona? Sasa
Na wewe sasa hiyo bado isha kufanyikia hapo tu like wakawagutukia tu hivyo hivyo, kulikuwa na
Wakawavuruga kiasi.
Kwa vuruga.
maanda age hapo kitu kaa hiyo,
Wamekam na hata story haikuwa ati story na underage though alipata hapo hao wa junior. Sasa pale walikuwa sawa, watoto wacheze pool lakini wasitumie vitu. Sasa unapata sahii hiyo ndo kitu yenye wewe hata hatujalishi miaka yako, bora ukuje na ucheze pool. Wewe umekuja kujibamba, hujakuja kufanya mambo ingine.
ile tu kaa discipline.
Na niulize, huu una handle aje?
Alafu
Unajua kitu ya idleness bana. Msee anakuja tu hapo asubuhi mpaka jioni.
Achezi ako tu hiyo mavitu zake unasema.
Achezi. Huu handle aje? Wafukuza tokeni hapa ama.
Ah, siwafukuzangi, siwafukuzangi.
kazoze.
Sasa hapo hivyo kama umeifanya biz, hiyo hapo sasa unafaa ufanye kitu inaitwa marketing.
You see good. Yeah, market.
Unaenda unabonga na msee, unamwambia aje, ni aje, tunaweza situguze loser. Sasa pale lazima ujue kucheza pool.
Usikuwe tu na
Na man.
Utamuitisha loser.
Man.
Eh?
Na si mimi nilipitia hapo kwa pool yako, ni mbona umeandika no idlers?
No idlers.
Eh, bado nawakubali.
Lakini Haimaanishi au ma idlers, acha nikwambie kitu moja, au ma idlers unaweza wabadilisha wakuwa ma customer. So nimeandika tu hapo no idler. Juu idler atakuja na next time atarudi.
So
Maybe mse anaweza amua kuja idle siku ya kwanza. Lakini siku ya pili akikuja hautamruhusu idle.
So hiyo siku ya pili
Niulize.
Sasa unaona hiyo siku ya kwanza nyama idle, unaachana tu na yeye. Si amekuja aone base. Sasa wewe sasa kazi yako ni akirudi siku ya pili uta make sure haja idle. Unaona? Sasa mimi sifukuzange ma idlers though ni no idlers. Ukikuja ume idle hapo wewe na kujuanga tu una. By the way mimi sijaona ati msemo anakuja tu hapo ameishi kwa idle. Ah ah.
Niulize. Unajua uko nje kuna madem pia wanacheza pool.
Maybe
Kuna dem ashika
Lakini kuna madem, but sasa madem kuna jamaa alikuwa analeta dem yake. Wewe leta dem yako umfunze hata kucheza pool. Kuna huyu jamaa ali kama na dem yake. Alikuwa anakujanga kwanza, huyu jamaa alikuwa anakujanga na kitu kama 500. Anunulie dem yake ma drinks na wacheze, amfunze kucheza pool, na dem anacheza pool kama boys. Unaona? Sasa kama uko na dem yako usimfungie fungie tu huku kando.
Okay, unajua ukisema drinks pia unatuchanganyisha. Okay, ni drinks gani?
Ah, si drinks.
Alcohol ama beverage?
Hapana, hapana, si alcohol. Nunua soda, kuna maji, kuna hizi tu normal drinks.
Energy drinks. Oh.
Alafu mzee, mimi nilikuwa nadai kuuliza nini kaa kuna competition hivi za pool LD. Wewe unaona view yako? Kuna competition kweli?
Competition ya nini Tournament?
pool.
Ama competition?
Competition as in mashindano vitu kaa hizo.
Okay. Hata je umeleta Tournament.
Sasa Oh, tona hiyo ni kitu yenye lazima tu upange.
Alafu upange tournament.
Unajua pia tena uwezi amka hivi nini oh. But ni si nimekwambia bado ni place na kama. Tona pia iko on the way.
Na hiyo competition za mapool zingine uko na?
Ah, mimi sasa sinajionanga mi peke yangu, sionangi hao watu wengine.
Hapo nani ukweli. Kwa Jack.
Unajiona tu wewe peke yako.
Kwa Jack tu.
Lazima uanze kujitambua hapa peke yako. Unaona ndo hata tuko hapa hivi tuna vibe nini nini mambo zetu. Yaani hakuna msee mwenye tuna compete na yeye. Si tumeamua
Na sasa Jack, niulize.
Ni hivi.
Like unaona we pale kwa pool. Like tunapatanga most of the time kama hiyo tuseme hiyo Sunday unapata mayouth wako huko, mtu ako kajaba, mewasha vitu zimewaka nini nini. Unajua hapo lazima pia uassociate nao, mnakuwa nyinyi mamorio mmegrow pamoja. Sasa society inakuchukulianga aje hiyo design ya society inakubeba aje?
Society mi hata sijali venye society itanibeba.
Lakini wewe kwa view yako unaonanga like
Yeah, the bad things and the good things.
Okay, unaona nikuwa pale na hao boys hapo hivyo, tukiwa hapo ni over the weekend ni nini. Hiyo ni place imetulia na ni place tena imejificha, unapata? So hakuna ati oh macho mingi pale, ni mse mwenye anajua hiyo base akuje acheze pool aingie. Unapata? To call it a weekend.
So wewe hujapata ile mambo ya unafuga hapo wezi?
Ah, hiyo bado sijapatana nayo. Though nimekwambia unaona ile ukora ukora ya town lazima ikue. Lakini ati ile yenye nimepatana na, by the way mimi niliacha kujali na kitu yenye mtu anasema. Unaona hiyo kitu hiyo inakuwa distraction. Mimi naichukulia hivyo. Sijui wewe unaionanga aje.
Ni hivyo tu. Sasa watakurudisha nyuma, acha tu wabonge. Bora mkoro ako proud.
Wanasemanga comment moja jo inaweza kumaliza maisha yako.
Lakini ina depend na wewe.
Lakini by the way mimi niliona aje rich or broke bado mamblena utabonga, unapata?
So tu unachukulianga tu una avoid tu, unajifanya hujasikia na umesikia kitu kama hiyo.
Oh, by the way unajua mi tangu nijue hata ukuwe na pesa bado kuna shida.
Pesa haijatosha.
Si ati pesa haijatosha. Pesa tu kuna pesa mingi lakini bado Shida iko.
shida iko.
Nili humble sana na life.
Kuna shida za kidosi pia bana.
Kaa gani mzee?
Ah, mi hiyo uliza dosi atakwambia.
Constant, mzee.
Kuna
We Jack, hakuna day ishaikuwa bad day kwa office ile design ya unapata maybe youthman mgeni amekuja pale. Unajua pale mayouth ni wengi wanapatana pale.
Mzee bda, hatukusikii poa bro. Songa mbele kiasi jo.
Sasa nilikuwa nasema,
Bana, mic kubwa bado. Ongea bana.
sauti yangu kidogo. So hiyo day as in mayouthman mgeni amekuja pale mwenye yao wengine hawamjui. Like kwa hiyo design ya kujibamba nini nini akarecover, maybe akaibiwa kitu kama tenje.
Zee, juu kitu kama hiyo haijai happen. Haijai happen. Wale vijana ni marafiki zangu, unaona?
Uko discipline.
So kumaanisha hadi mtu wa Kare wapi akikam
Ana feel at home.
Ako safe huko.
Okay. Unajua watu wanaweza chukulia maybe hapo hivyo ni kwa vijana wa Mwanzo, Kidiwa na Kamkunji peke yake. Kuna watu unapata mtu anatoka Rodi, mtu anatoka huku Shauri, anakuja anacheza
hadi hapo Kare.
Hiyo stuff ya ati sijui ati huyu jamaa sijui ni wa wapi, so tufai kati, oh sijui mimi ni wa huku, sijui wewe ni mshamba.
By the way, kitu
East and West.
Inasumbua jo. Okay, unajua mimi hadi sielewi. Okay, LD kila mtu ni wa East. Aje tu.
Hao majamaa wananichekeshanga sana by the way. Nikipitia pitia pale TikTok nashangaanga kuna tu design yenye ni lazima ubeef na mtu ndo trend.
Ati kila
Ni hiyo kitu
Kutafuta kiki za ujinga tu, kila mtu ana beef.
Na beef.
Unaona kaa sasa LD kila mtu ameanza hiyo kitu. Juu Nairobi wamefanya fanya.
Kila msee LD ni wa East.
Bana mimi naweza ambia tu msee wa LD bana, wewe fanya craft yako, tuunde culture yetu.
Ni hivyo.
Ama aje, unaona aje?
Hiyo na ina make sense ati nini? Ina make sense na
Tusikopi za
unapata wanasema sema ni east side.
East side.
Bana East side.
Kwanza mimi sijasikia msee amekuja akajitokeza sijui ati maana West side.
Eastlando.
Nasikianga tu East side tu, East side tu.
Ama jamaa
Yaani juu Nairobi wase wengi like nini yenye imedominate sana.
East inakula. Lakini pia West inakula.
Yeah. Sasa huku kila msee ni wa East.
Hiyo stuff sasa unaweza advise aje mayouth about hiyo mabeef unapata msee. Sema for example place kama Langa. Langa huko sasa ndio East.
Hiyo LG Crown hiyo. Wacha tuwapee hiyo.
Tuseme tu hiyo tuwapea hiyo au ni wa East.
Na sasa pia Rodi ni wa East.
Nataka kusema sasa tuseme for example Rodi, tuseme ni wa West. Wakikuja pale wanaleta hiyo mabeef sijui ati huyu ni wa East, huyu ni wa West, huyu ni wa wewe unaweza handle aje hiyo pressure? Unaweza waambia aje?
Kitu ya kwanza si ati mimi naweza handle. Mimi niko na watu wengi sana wenye wanaweza handle. Niko na watu wengi sana wanaweza handle.
Bro, so what's your way forward kwa industry ya pool na unaweza aje advise aje my youth?
Na where do you see yourself in the next, yani in the near future ama next
5 years to come, 10 years to come.
Okay. Nijibu ya nani kwanza?
Jibu
Huyu ameleta na pia huyu ameleta.
Yote iko sawa tu.
Acha nijibu hiyo. Wewe ulikuwa unasema aje?
The next near future ama far future, or next 5 years, 2 years, next 6 months.
Obviously, God willing, kila mtu anataka kujiona place ana wish kukua. So mi place yenye na wish kila mtu anataka kuendelea. Pia mi nataka niendelee, ni improve. So mi nataka tu kuimprove na kuelevate.
Na kuwin.
Kuwin. Kila mtu, hakuna mtu anataka kulose. Kuna mtu anaishi maisha akitaka kulose kweli, sijaiona.
So mi yangu ilikuwa way forward kwa industry ya pool. Unaweza aje advertise man our views hapo hivi. Na tena kwa way forward kwa hii industry utaipiga hivyo milele ama tena njia ingine ikikam?
We, njia ingine ikikam Unaona kila msee anaenda ile stuff beneficial.
Opportunity ikikam.
Unapata mi najua kucheza pool, si ati ni pool tu naweza fanya. Tukiongelea entertainment naweza cheza PS. Unaona?
Kwanza unakuwa mbaya.
Unaweza but ni base yenye ipate PS, ipate ni kama hapa hivi Tamarin. So umeenda Tamarin hapa hivi Tao. Unapata ni place kuna pool. But Tamarin sasa ilianzanga hiyo ufala ya Wasudi, nasikia walikuwa wanakuja huko wamevuruga. Unajua by the way Wasudi bana wanajionanga sana. Si ati ni
Bana, huku siku
Bana,
hiyo ufala hiyo. Hatuna ubaya lakini hiyo kitu bana inafaa, hiyo ni ushamba hiyo.
Hiyo bado.
Wako reverse.
Nilikuwa nasikia wanaingia pale hivyo Tamarin bwana, umevuruga bwana, hata kama uko na mrembo pale wezi nini.
Wanakunyang'anya mrembo wako.
Unaona ile umeenda Rupa. Tuongee nini? Rupa Christmas time yenye event imeisha. Unaona ile scenario linaanza kufanyika hapo.
Scenario fulani tulikuwa na msee.
Sasa wacha malize ndo nilete ile story yake ya bro code.
Tulikuwa tumetokea
Hiyo design ya bro code.
Wala Kuna story fulani jana tulikuwa na nini Rupa. So Wasudi wakakuja.
Wasudi wakaanza kujiona.
Msee alikuwa na nini ni wera.
Hiyo topo ya Nuera hiyo.
Kakanyang'anya.
Usikie ulipita nayo jo.
Kuna
Walipita nayo mzee na msudi wa Sudi walikuwa wawili. By the way, mabro. Yenyewe bana jo, tusapotiane tu. Nilikuwa na machari watatu. Watatu plus mimi tuko wanne.
hadi huyo.
Au ya kukua.
Oh, nijua anakuwa pia muoga.
Mai.
Plus mimi sasa tuko wanne.
Ingekuwa hapo ningemsaidia.
Wewe maji na wasee walitoka tri wakaniacha mimi peke yangu ni ando la wasudi wawili.
We mnaacha mwenzenu.
Ah, mimi sikuwa.
Hao kukua so mabro.
Sikukuwa, ni story pia aliniambia.
Hao ni bro, hao ni mabro wenye unashindanga nao. Unaona?
Wakakuacha tu kwa tabani.
Wanakuacha hapo kwa nini kwa shida. So
Ah, lakini hiyo ni ufale yenye inafaa iishe. Unajua ile design ya vurugu, vurugu ni either uumizane, utafutwe ama uumizwe. Wewe unaweza taka kuumizwa. Na bado at the same time huwezi taka ati oh kuna mangori ngori nini nini.
Hakuna mahali kuumiza.
Tukiwind up manze, mimi nadai tu any views manze, any advice unaweza pea kwa our views. Na mokoro anashinda akipiga piga, acha niweke simu side.
Yeah.
Mama manze ni
Before to wind up.
Ni mokoro kweli ama ni
Jack.
Ah, ni mokoro.
Okoro wewe.
Jack, mimi niko na like okay. Content creation hapa LD entertainment industry. Unaiona iko aje?
Okay, kitu ya kwanza mtu mwenye nimeona mwenye amekaa na content yake na ni yake tu akuangalia mahali pengine, siwezi ogopa kusema Lamba Tolike. Unajua jamaa amekaa mtu na style yake. Haja copy msee. Amekaa hapo na hadi ukifuatilia kwa hizo mavideo zake alikuwa anasema watu Eldoret tuache kuangalia ati yuko mahali fulani ndio uone unaweza fanya kitu fulani. Hiyo kitu unaweza ifanyia hapo mahali huko, unaona? Na hiyo ndo advice yenye naweza pea bado ma content creator wa Eldoret tuache kuji Nisham big up si hadi nani okay, sasa Eldoret hata nani ajui Olike.
Sasa big up hapo
Kama wewe ni msee mwenye uko kwa unafuatilia tu nini media nini nini uko online. Obvious huyo jamaa unamuelewa kazi yake venye ameleta ameonyesha is possible.
Na yenyewe inaweza na craft yetu na culture yetu. Si lazima tukopi Nairobi. Unaona?
Alafu sasa Jack, kuna msee pale nje ana plan ama tuseme ameanza biashara hii ya pool. Ameanza tuseme na katable kamoja. Kwanza muadvise aje kwa hiyo jara like
Katable kamoja yuko chini. Inategemea na makastoma uko nao.
So unaweza mwambia si give up.
Si ati asi give up. Kuna msee mwenye ako hata na hiyo table moja na income yake ni most yenye hujaiamini. Nasema hivyo kwa staff nimeona pale mwanzo kuna hiyo pool ni ya best ya mine fulani. So umeona yako na table moja. But unaona design anakuanga busy.
Anakuanga busy.
Sasa hiyo table moja unaweza ichukia, ni heri ukuwe na table moja kuliko ukose hata table.
Ama ukuwe na table mingi na una makasi.
Ama ukuwe tena na table mingi tena makasenja unapata hiyo sasa hiyo ni hesabu ya minus.
Na lazima ukuwe social na kila mtu.
Si social na kila mtu.
Ah, lakini tujuane tu.
Ground we.
Tujuane.
Vijana ni vijana. Vijana ni vijana.
Unaweza geuziwa.
Mimi hiyo ndio kitu yenye mimi najua. Vijana ni vijana. Wewe hujapatana na vijana wa sitaki hata kuwataja lakini wanajijua wao wenyewe. Vijana ni vijana bana jo, lakini hiyo stuff inafaa ikome.
Ah, unajua hata tukiendelea tutamaliza mzee. So mimi nadai tu hapo hivyo big up manzee. Watu wanakusupport, watu unajua farm kama unaweza wa big up hapo hivyo.
Ku big up my bro.
Mabro, watu wako.
Bas, mabro wenye umegrow nao watu wako.
Nikianza ku big up mabro, mabro ni wengi.
Kwa Jack. Hawanini tu wana nice.
Anza na ule wenye ako karibu.
Wale wa karibu.
Nita big up kwanza Menta.
Mentor big up.
Menta 24 huyo ni bro of mine. Niko na mabro akina Yano, Willy, akina Greg. Nitaingia bado Kidiwa, akina British, Kamkunji Owen. Wako wengi. De pia ni ule ni brother mine.
Danguski.
Tuko na kina Yobi pale, Barak, wanajijua yani ni wengi hata nikiweza kutaja.
Wengi sana, sio maliza.
Hata kama sijakutaja na bora unakuanga, wewe jua.
Jua tumekutaja tu.
No big up mkoro. Unajua hata mkoro atochi.
Okay, ulisema ni big up my bro.
Ameanza kwa
Ah, nisema familia.
Okay.
Familia ni kubwa, unaona hata nyinyi ni familia.
Wale the main.
Ah, sina main, kila mtu anaweza kuwa familia lakini sasa
Na hii story okay. We tuseme so familia, acha tuingilie familia. Tuseme uko na shosh ako 98 years, si ndio?
Okay. Hey, 98 years.
Acha tuseme 90 ama acha tushukishe 70 70 76, si ndio? Wewe ukaenda ukawa ukashinda loto, si ndio? Ama ukashinda tu bet.
Bana, hiyo hata inakuwa dream yangu, lakini ndo ushinde hiyo kitu.
Okay, si ndio? Alafu uko na kitu kaa tuseme ulishinda kitu kaa 3 million, si ndio? Na shosh ni mgonjwa anataka surgery ya 4 million, utafanya aje?
Shosho ako na miaka ngapi?
Tuseme 79 hapo.
Mimi napenda shosho yangu. Napenda shosho yangu lakini hata hajafika hiyo miaka yenye umeweka. Lakini sasa unaona ni aje? Ati uko na 3 million.
Na surgery ni 4 million.
Na surgery ni 4 million. Shosho ako na 90 ngapi ya?
79. Acha tushukishe 79.
Hey.
Ni challenge.
Aya, hiyo ni challenge. Unaona ni mimi naweza fanya aje? Hii ni surgery ya nini kwanza? Hiyo ni pesa mingi.
Mgonjwa tu huyu.
Unajua umeweka hiyo swali ni kama ati Sunday kwa ngumu hiyo design. Ama ungeiweka ni kama maybe anataka kufly aende India.
Eka tu hivyo vile. Bado treatment inafaa pate na ni ya 4 million. Wewe umeshinda bet ya 3 million. Nakumbuka shosho yako ni mzee.
Shosho yangu ni mzee.
Ashaishi, si ndio?
Hiyo
Lakini tena unapenda shosho yako.
Napenda shosho yangu.
Usikubali akufe.
As long as okay, si ati nataka ni okay, napenda shosho yangu. Lakini kama hiyo pesa yenye niko nao lazima nisaidie familia ndo ni feel nimesaidia familia. Hiyo 4 million siwezi lipa hiyo bili hospitali. Ama utafanya aje? Wewe utafanya aje na hiyo 4 million?
Okay. Wale nyako mtaa. Ndio swali nimewachia. Tukikafunga tunabaki one peace out kama mkojo.
So manze, hebu kwanza manze, hebu cap kwanza.
Na by the way, tujui pool yako kwa wapi. Hebu direct.
Iko located hapa hivi Caltex, opposite Samvilla, hapo hivyo Kalasimba.
Bas.
Wanajua.
Wa invite wenye
Maybe wase wa away ndo hawezi jua, maybe wase wa Langa, but kuna watu wa Langas wametokea tokea. But kene naweza sema wase waungane na mayouth bana, tupunguze hiyo mabro, waache kufanya mabro mbaya.
So
Juu mostly sahii ukiangalia watu wengi hii age yetu na maybe hata watu wazima, mtu mzima hata utapata watu wanakosana juu ya do.
Hiyo ni kitu ya kawaida.
Hiyo ni kitu ya kawaida maybe. Alafu ma boys wengi sana wanakosana juu ya mademu. Na mademu wanajua kitu wanafanya. Mademu wanajua kitu wanafanya.
Sharp guy.
Mademu wanajua kitu wanafanya na hiyo ufala hiyo. Hatuwezi endelea hivyo.
So bro, banze kama msee, unajua msee anaweza taka ku communicate na wewe, ajue penye pili yako wako, ku reach out social media na kupata aje handles?
IG ni Hancho24. Facebook Hancho Jack.
TikTok.
TikTok ni Hancho Jack bado.
Sawa manze, you've been here with Guns manze, na nafunga hiyo episode manze.
Ni domain hapa. Mimi bana, conversation yetu tumekuwa leo nayo na Jack hapa, imekuwa imetumotivate, ametueducate. Na hivyo ndio tuna peace out.
Tuna before to peace out. Mimi naona before to peace out huyu jamaa nikaa kuwa alikuwa ameshiba. Nitamaliza drink yake hivi, acha atakaa na yeye yangu.
Acha basi nikunywe glass.
Hivyo ndio tuna peace out, ghetto dreams. Yeah.